To go straight now to the Word of God.
Ningependa tuende katika neno la Bwana.
Let's turn to our Bibles in the book of Luke chapter 7.
Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Luka sura ya 7.
Luke chapter 7.
Kitabu cha Luka sura ya 7.
We are also grateful for Mzee Jackson Kikuvi, who has come back all the way from Machakos.
Ya tunashukuru Mungu pamoja na mzee wetu Kikuvi ambaye amekuja kutoka huko kaunti ya Machakos.
Quite often he may not be really be making it every Sunday, but he really tries his level best.
Ya kwamba hawezi wakati mmoja kuwa pamoja nasi kila Jumapili, lakini amejitahidi sana.
Luke chapter 7.
Luka sura ya 7.
I want us to look at something very, very precisely here.
Nataka tuangalie jambo fulani hapo kabisa la muhimu.
From verse number 11,
Kuanzia mstari wa 11
and we'll proceed up to verse number 14.
na tutasonga hadi mstari wa 14.
Luke chapter 11, Luke chapter 7 from verse 11 to 14.
Luka mtakatifu sura ya 7 mstari wa 11 hadi 14.
The Bible says, soon afterward, Jesus went to a town called Nain, and his disciples and a large crowd went along with him.
Biblia inasema hivi: baadaye kidogo alikwenda mpaka mji uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa.
Verse 12 says, and he approached the town gate, and a dead man was being carried out, the only son of his mother, and she was a widow. And a large crowd from the town was with her.
Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana wa pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye.
Verse 13 says, when the Lord saw her, his heart went out to her, and he said, don't cry.
Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie.
Verse 14, the last one that we are reading, is that then he went up and touched the coffin, and those carrying it stood still. He said, young man, I say to you, get up.
Mstari wa 14, akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka.
Shall we just bow our heads for a word of prayer?
Tuinamishe vichwa vyetu tukaweze kuomba.
Father, bless the reading of your word.
Baba, bariki usomaji wa neno lako.
Open our hearts and our minds
Fungua mioyo yetu na akili zetu
so that we may receive your word.
ili tupokee neno lako.
In Jesus' name I pray.
Amen.
Amen. Let everybody say amen.
Amen.
Church, we just want to share, I want to share something with you.
Kanisa, ningependa kushiriki jambo fulani pamoja nanyi.
This being a chapel meeting,
Huu ukiwa ni mkutano ambayo ni wa darasa ambalo la mafundisho.
my topic this afternoon is entitled The Contrast Between Two Groups.
Kichwa cha ujumbe wangu dhuhuri ya leo ni tofauti ya vipengele viwili ama vikundi viwili.
The contrast between two groups.
Kichwa cha ujumbe wangu ya kwamba ni vikundi viwili na vitu ambavyo vinavyofanana kati ya vikundi hivyo.
Jesus had come from Capernaum,
Yesu alikuwa ametoka Kapernaumu,
and while he was in Capernaum,
na alipokuwa katika mji wa Kapernaumu
there was a sick servant of a centurion.
kulikuwa na mtumishi ambaye ni mgonjwa, ambaye alikuwa bwana wake ni akida.
Akida. And this person mentioned something to Jesus.
Na huyu mtu alikuwa amemtajia Yesu kitu fulani.
The centurion had said, allow Jesus to come, my servant whom I love is sick.
Yule akida alikuwa amemwambia Yesu kwamba aje, alikuwa ametumana kwamba Yesu aje katika nyumba yake kwa maana mtumwa wake alikuwa mgonjwa sana.
As Jesus was going to the centurion's house,
Yesu alipokuwa njiani kwenda kwa nyumba ya akida,
the centurion came to meet him
yule akida alikuja kukutana naye
before he arrived in the home.
kabla hajafika nyumbani mwake.
And the centurion mentioned something
Na huyu akida akatamka jambo fulani,
that said, I don't deserve for you to come under my roof.
akamwambia kwamba mimi sistahili uje nyumbani mwangu,
Just speak a word.
nena neno tu,
I am a man of authority.
mimi ni mtu niliye katika mamlaka,
There are some people under me.
kuna watu wako chini yangu,
When I tell them go, they go.
nikiwaambia nendeni wao huenda,
When I tell them come, they come.
nikiwaambia waje wao huja.
So just speak a word,
Kwa hiyo tamka tu neno
and my servant will be healed.
na mtumwa wangu atapona.
Jesus marveled.
Yesu alishangaa
And he said, I've never seen and heard anything even in the entire Israel.
na akasema kwamba hajawahi kuona wala kusikia jambo kama hilo katika Israeli yote.
And he told the centurion,
Akamwambia yule akida,
go, your servant is healed.
enda, mtumwa wako amepona.
And indeed, some people went there to check.
Na pia kuna watu walienda kule kwenda kuona
And they brought a report that that man is healed.
na wakaleta habari ya kwamba huyo mtumwa amepona.
Now, the people who were with Jesus,
Sasa basi wale watu ambao walikuwa pamoja na Yesu walifurahia sana,
they were so happy. They were so much overwhelmed.
walikuwa pia wako na furaha nyingi, walijua Yesu ni mtu wa aina gani.
They knew who Jesus was. So at this point in time,
Kwa hiyo wakati kama huu
they were now taking a journey to a city called Nain.
walikuwa katika safari kwenda katika mji unaitwa Naini,
And I believe it's like the entire group were following Jesus.
na naamini kwamba ni kama kundi lote lilikuwa linamfuata Yesu.
They were not following the chief high priest or something of the sort. These guys who were very, very high.
Hawakuwa wanafuata makuu makuhani au watu ambao walikuwa na vyeo vya juu.
People are not only after big, big positions.
Watu huwa wafuati kila wakati vitu ambavyo ni vyeo vya juu.
The hierarchy that is there
Vyeo na tajiriba hizo zilizopo
cannot heal anybody.
haiwezi kumponya mtu yoyote,
But the anointing can.
lakini upako unaweza.
Bwana asifiwe.
Amen.
And so the people thronged Jesus.
Kwa hiyo watu wakamzunguka wakamkusanyikia Yesu.
And they were going now. Jesus said, we are going to the city of Nain.
Na Yesu akawaambia sasa tunaelekea mji wa Naini.
Now they were worshiping. They were so happy. Some wanted to greet Jesus and things like that.
Na walikuwa wanafurahia, wanamwabudu Yesu, wengine wanataka kumsalimia, mambo kama hayo.
Now, from Capernaum to Nain,
Sasa kutoka mji wa Kapernaumu kuenda mji wa Naini
it is about 25 miles.
ni kama kilomita 25.
It's like a good day's journey.
Ni kama safari ya mchana kutwa.
And Jesus had a group.
Na Yesu alikuwa na kikundi.
And when he approached the city of Nain,
Alipokaribia mji wa Naini,
as per the reading that we have read,
kulingana na vile tulivyosoma
in verse number 12
katika mstari wa 12
of Luke chapter 7, we are seeing something.
wa Luka sura ya 7, tunaona kitu fulani.
Jesus had a group,
Yesu alikuwa na kikundi cha watu,
a large group.
kikundi kikubwa.
From Nain, there was also a large group.
Kutoka Naini kulikuwa pia na kikundi kikubwa.
The Bible says as he approached the town gate, a dead person was being carried out, the only son of his widow, and she was a widow, and a large crowd from the town was with her.
Mstari wa 12 Biblia inasema, na alipokaribia lango la mji palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana wa pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye.
Verse 11, Jesus had a large crowd from Capernaum,
Katika mstari wa 11, Yesu alikuwa na kundi kubwa kutoka Kapernaumu, lakini wao walikuwa na furaha.
but they were happy. They had experienced a miracle
Walikuwa wameona miujiza,
and several of the miracles that were done.
na kati ya miujiza mingi ambayo ilikuwa imetendeka.
But then in the city of Nain,
Lakini katika mji wa Nain
there was also a large crowd.
kulikuwa pia na umati mkubwa.
So we have two crowds.
Kwa hiyo tuko na umati mbili, na ndio maana nimesema
And that's why I said we want to see the contrast between these two groups.
tunataka kuona vitu ambavyo vinafanana katika vikundi hivi viwili.
A large crowd with Jesus
Kikundi kikubwa ambacho kiko na Yesu
and a large crowd with the widow.
na kikundi kikubwa ambacho kiko na mjane.
Two groups.
Vikundi viwili vinakutana.
They are meeting. Bwana asifiwe.
Amen.
We want to see the contrast.
Tunataka kuona vitu ambavyo vinafanana katika vikundi hivyo.
And the contrast is so significant.
Na kitu ambacho kinafanana katika vikundi hiki ni cha muhimu sana.
Number one, Jesus had compassion on the woman who had lost her son.
Jambo la kwanza ni kwamba Yesu alimhurumia yule mwanamke aliyepoteza mwana wa pekee.
Initially, this woman had lost her husband.
Toka hapo mwanzo huyu mwanamke alikuwa amepoteza mume wake,
That's why she's known as a widow.
ndio maana anaitwa mjane.
And now again, the only son
Na sasa tena mwana wa pekee kijana amekufa pia.
is also dead. And as Jesus came to this wailing crowd,
Na Yesu anapokuja katika kikundi hiki ambacho kiko na machozi,
Jesus looked at the woman.
Yesu alimtazama yule mwanamke.
And my Bible tells me
Na Biblia yangu inaniambia
that he had compassion on her.
ya kwamba alimhurumia,
He said, do not weep.
akamwambia usilie.
In verse number 13, do not weep.
Katika mstari wa 13, usilie,
Do not weep.
usilie.
He had a lot of compassion.
Alikuwa na huruma nyingi.
When the Lord saw her, his heart went out to her and said, don't cry or do not weep.
Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie.
You see, when you have lost a beloved one,
Angalia, unapokuwa umepoteza mpendo wako,
and this was now twice,
na hii ilikuwa sasa mara ya pili,
this woman was totally despondent.
huyu mwanamke alikuwa amevunjika moyo kabisa.
And you know, despondency,
Na unajua hali hiyo ya kuvunjika moyo
it really causes one to feel so much useless.
inafanya mtu ajisikie kabisa yeye ni bure, hana kitu chochote.
Jesus, he knows our failures.
Yesu anajua ukosefu wetu,
He knows what we feel.
anajua vile tunavyohisi,
He knows our infirmity.
anajua madhaifu yetu,
Because he is God man.
kwa sababu yeye ni Mungu mwanadamu.
He is a man in nature,
Yeye ni Mungu katika asili ya mwanadamu, lakini pia yeye ni Mungu katika asili yake.
but also is God. And at this point in time,
Na katika wakati huu
we know what Prophet Isaiah said.
tunajua kile ambacho nabii Isaya alisema
In Isaiah chapter 53,
katika kitabu cha Isaya 53,
because what I'm saying, it is so real. Isaiah chapter 53 and verse number 3,
kwa sababu kile anachosema ni kweli kabisa. Katika kitabu cha Isaya 53,
Prophet Isaiah
nabii Isaya
had seen what would happen to Jesus.
aliona kile ambacho kitamtendekea Yesu.
The Lord showed Prophet Isaiah,
Mungu alimwonyesha nabii Isaya,
and Isaiah prophesied
na Isaya anatoa unabii
on what will happen to Jesus.
kwamba kile kitamtendekea Yesu.
We are in the duration of Easter,
Tuko katika wakati wa Pasaka,
and the entire world, they are separated, they are celebrating Easter.
na ulimwengu mzima utasherehekea sikukuu ya Pasaka,
Because this is a true story that happened.
kwa sababu hii ni hadithi ya kweli iliyotokea.
Isaiah said this.
Isaya akasema hivi,
Isaiah 53 and verse number 3, he is despised and rejected by men, a man of sorrows and acquainted with grief. And we hid, as it were, our faces from him. He was despised, and we did not esteem him.
Isaya 53 mstari wa 3, Biblia inasema alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi ajuae sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hamkumhesabu kuwa kitu.
Is a man of sorrow.
Ni mtu wa huzuni nyingi.
In other words, when you are afflicted,
Kwa maneno mengine, wakati umejeruhiwa, yeye anaelewa,
he understands. He knows what you are feeling.
anajua kile ambacho unahisi.
And so he acquainted himself and put himself in the area of this widow.
Kwa sababu hiyo alijichukua yeye mwenyewe akajiweka katika viatu ama nafasi ya huyu mwanamke mjane, na akamwambia usilie.
And he told her, do not weep. He had compassion on the lady.
Alikuwa na huruma kwa huyu mwanamke.
And I want to say this, church,
Na nataka kusema hivi kwa kanisa
that now this was the group of Jesus,
ya kwamba hiki sasa kilikuwa kikundi cha Yesu,
and the people who were with Jesus knew that this man can do wonders.
na watu waliokuwa na Yesu walikuwa wanajua kwamba huyu mtu anaweza kufanya maajabu.
I want us to see in Luke chapter 7 and verse number 14 what transpired.
Nataka tuangalie katika kitabu hicho cha Luka sura ya 7 mstari wake wa 14.
Verse 14 says,
Mstari wa 14 unasema,
then he came and touched the open coffin, and those who carried him stood still. And he said, young man, I say to you, arise.
mstari wa 14, akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, na kuambia inuka.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ah, what a captain. What a captain.
Ni mtu ambaye ni msimamizi, ama yeye ni mtu kama amiri mkuu wa jeshi.
What a champion.
Yeye ni mtu ambaye ni shujaa mshindi.
Listen, at this point in time, he was very specific
Sikiliza, wakati huu alikuwa na kitu ambacho analenga kabisa,
because he had authority over death.
kwa sababu alikuwa na mamlaka juu ya mauti,
And he addressed the young man.
na akaweza kuzungumza na yule kijana.
He stopped the pallbearers and they stood.
Au alisimamisha waliokuwa wakibeba jeneza na wakasimama.
And then he addressed the young man.
Kisha akazungumza na yule kijana.
In the other words, he had authority over death.
Kwa maneno mengine, alikuwa na mamlaka juu ya mauti.
The sting of death could not do him any harm.
Uchungu wa kifo haungeweza kumzuia.
Hallelujah!
Amen.
These are true stories.
Hizi ni hadithi za kweli.
These are not fictions.
Hizi si hadithi za kutungwa.
These are not things that we read in our novels.
Hizi si vitu ambavyo tunasoma katika vitabu vya kusoma story.
Jesus was in this planet Earth
Yesu alikuwa katika anga ya ulimwengu huu na akafanya mambo haya.
and he did this thing. I can see the people who are with him.
Naona watu walioko pamoja naye
I'm just trying to visualize.
najaribu kuona.
I am just trying to visualize. I am trying to visualize.
Najaribu tu kuona ama kuangalia.
And I think they were saying,
Na nafikiria walikuwa wanasema
nyinyi leo mtaona, nyinyi watu wa Nain, mtaona leo, our captain is able. Hallelujah!
amen,
Our captain is able.
msimamizi wetu anaweza.
The people from the city of Nain, you do not know anything.
Wale watu wengine hawaelewi kitu chochote.
The person who can conquer death is here.
Mtu ambaye anashinda kifo ako mahali hapa.
Oh, hallelujah!
Amen.
A death conqueror.
Yeye aliyeshinda kifo
He said, young man,
alisema, kijana,
I say to you,
nasema na kuambia, inuka.
arise. Hallelujah.
Amen.
The grip of death could not hold the young man.
Pingu Nguvu za kifo na minyororo yake haingeweza kumzuia.
The power of death could not hold the young man.
Nguvu ya kifo haingemzuia huyu kijana.
And that's why I love the Lord Jesus.
Na ndio maana nampenda Bwana Yesu.
Hallelujah.
Amen.
I have dethroned everything and I've enthroned the Lord Jesus.
Nimetoa kila kitu nilicho nacho nikampokea huyu Bwana Yesu kikamilifu.
You know, he was very specific.
Alikuwa analenga jambo fulani kabisa.
Because if he would have said, all the people who are dead arise, everybody, boo, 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 everybody who was dead could come out.
Kama angesema tu, alikuwa analenga kwa huyu kijana, kwa sababu angesema tu watu wafufuke, kila mtu aliyekuwa amekufa angefufuka tu ghafla.
Listen, in John chapter 11,
Sikiliza, katika Yohana 11,
in John chapter 11
katika Yohana 11
and verse number 25,
na mstari wa 25,
Jesus pronounced something.
Yesu alitamka kitu fulani.
Oh, Jesus pronounced something.
Yesu alitangaza kitu fulani.
He said, Jesus said in John chapter 11 and verse 25, Jesus said to her, I am the resurrection and the life. He who believes in me, though he may die, he shall live.
Yesu akamwambia, mimi ndiyo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
He is the resurrection and life.
Yeye ndiye ufufuo na uzima.
I want to identify myself with the person who is all powerful.
Nataka kujitanisha na mtu ambaye ana nguvu zote.
This man, Jesus,
Huyu mtu mwanaume Yesu,
is the resurrection and the life.
yeye ndiye ufufuo na uzima.
Whoever believes in him,
Yoyote amwaminie,
even though he dies,
hata kama atakufa,
yet he shall live again.
bado ataishi tena.
Death is not the end of the story.
Kifo si mwisho wa hadithi.
There is another life after death.
Yapo maisha baada ya kifo.
There is another life after death.
Yapo maisha baada ya kifo.
Look, as if that is enough. Now, look at John 11 and verse number 43.
Na kana kwamba hiyo imetosha, basi tuangalie katika Yohana 11:53, 43.
He wants to prove
Anataka kuthibitisha
what he had said, that he is the resurrection and the life.
kile ambacho amesema kwamba yeye ni ufufuo na uzima wa milele.
Now in John chapter 11 and verse number 43,
Sasa basi katika Yohana 11:43,
says, now when he had said these things, he cried with a loud voice, Lazarus, come forth.
naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, toka nje.
Hallelujah.
Amen.
This is the man that I know.
Huyu ndiye mwanaume nayemjua.
All other men are below this man.
Hawa wanaume wote ama watu wote wako chini yake.
Hallelujah.
Amen.
He went to the tomb or the graveside of Lazarus.
Alienda katika kaburi la Lazaro.
You know the story better than I do.
Unajua hiyo hadithi zaidi ya vile ninavyoijua.
He was there for 4 days.
Alikuwa huko kwa siku 4.
The stench was there now.
Kulikuwa na harufu inatoka pale.
The stench that was there was not good.
Harufu ilikuwa inatoka pale haikuwa mzuri.
Even the sister said, he's been there for 4 days. Now he's almost decomposing.
Hata dada zake walisema amekuwa huko kaburini kwa siku 4, hata sasa ameanza kuoza.
But with him, he went there.
Lakini yeye akaenda huko.
He was very specific
Alikuwa analenga kitu fulani kabisa,
because he has authority over death.
kwa sababu alikuwa na mamlaka juu ya mauti.
He was specific to call Lazarus.
Alikuwa analenga kabisa jambo hilo, kumwita Lazaro.
And he said, Lazarus,
Akasema, Lazaro,
come forth.
toka nje.
And the man started shaking.
Na huyo Lazaro akaanza kutetemeka na kutingishika.
And according to the Jews, they were tying him.
Na kulingana na desturi za Wayahudi walikuwa wamemfunga.
And Jesus said, remove the stone and also untie him.
Na Yesu akasema ondoeni jiwe na mfungue sanda.
Hallelujah.
Amen.
Otherwise, if he was not specific, also other dead people would have just come. Boo, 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 boo. They would have risen.
Kama hangekuwa amelenga tu kwa Lazaro peke yake, angesema tu watu wafufuke, watu wengi waliokufa wangefufuka.
I want to tell us, church,
Nataka kuwaambia kanisa,
these are the things that he did.
hivi ndivyo vitu alivyovifanya huyu msimamizi wetu Yesu Kristo, yeye aliye mshindi wetu.
Our captain, Jesus Christ, our champion. This is what he did.
Hiki ndicho alichofanya.
A time came
Wakati ulifika
that he died.
ya kwamba alikufa,
They crucified him.
wakamsulubisha.
You know the story.
Unajua hiyo hadithi.
And that is what we are doing today. As a matter of fact, is known as Palm Sunday.
Na hiyo ndio tunajua kwamba leo inaitwa siku ya matawi, Jumapili ya matawi,
Ama Jumapili ya Matende.
Ama Jumapili ya mitende.
Yes. This is the day.
Hii ndiyo siku
As he was walking, going into Jerusalem.
Kama alipokuwa akitembea kuingia Yerusalemu,
And there were people shouting, Hosanna, Hosanna, Hosanna.
na watu walikuwa wanapaza sauti wakisema Hosana, Hosana, Hosana.
But in the next few days,
Lakini baada ya siku chache
they would say, crucify him, crucify him,
wangesema msulubishe, msulubishe, msulubishe.
crucify him. Listen, my dear brothers and sisters,
Sikilizeni wandugu wapendwa na wadada,
I like the book of Matthew,
napenda kitabu cha Mathayo,
chapter 50. Chapter 27, verse number 50, pardon me.
sura
Chapter 27 and verse number 50.
katika Mathayo 27 mstari wa 17.
27, 50.
Mstari sura ya 10 na Mathayo, samahani, Mathayo 27 mstari wa 50.
Matthew chapter 27 and verse number 50. Listen to what the Bible says. And Jesus cried out again with a loud voice and yielded up his spirit.
Na naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake.
That is the time that Jesus died upon that rugged cross.
Hapo ndio wakati Yesu alikufa juu ya ule msalaba.
Now, I want us to see verse number 51.
Nataka tuone mstari wake wa 51.
I want us to see.
Nataka tuone.
And behold, and then behold, the veil of the temple was torn into two from top to bottom, and the earth quaked, and the rocks were split.
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili kutoka juu hadi chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka.
During those days, they had a very thick veil.
Kwa wakati huo walikuwa wako na hema ama wako na pazia katika hekalu.
It is only the priest who would take your prayer request and he could go with them inside there.
Wakati huo ilikuwa ni kuhani mkuu peke yake anachukua mahitaji yako ya maombi kuyapeleka mbele ya pazia.
When Jesus died,
Yesu alipokufa,
the temple curtain got split from top to bottom.
pazia la hekalu lilipasuka kutoka juu mpaka chini vipande viwili,
And there was an earthquake.
na kulikuwa na mtetemeko wa ardhi.
I want to tell us, these are not simple things that would happen to any other person.
Nataka kuwaeleza haya si mambo ya rahisi rahisi ingemtendekea mtu yoyote.
And I want us to see
Na nataka tukaweza kuona
in verse number 52.
katika mstari wa 52.
Verse number 52,
Mstari wa 52.
the Bible says, and the graves, listen to that very carefully, and the graves were opened, and many bodies of the saints who had fallen asleep were raised.
Sikiliza hiyo kwa makini, mstari wa 52. Makaburi yakafunuka, ikainuka mili mingi ya watakatifu waliolala.
Listen, when Jesus died,
Sikiliza, Yesu alipokufa,
the curtain of the temple got torn.
Pazia la hekalu lilipasuka.
Number two, there was an earthquake.
Jambo la pili, kulikuwa na mtetemeko wa ardhi
And it really shook that particular world.
na iliweza kutingisha ulimwengu
And the rocks split.
na miamba ikapasuka.
And in verse 52, the one that we are seeing here,
Na katika mstari wa 52 ambao tunaona hapa,
the graves were open,
makaburi yalifunguka
and many bodies of the saints
na miili mingi ya watakatifu
who had fallen asleep
ambao walikuwa wamelala ilifufuliwa.
were raised. Hallelujah.
Amen.
The death of Jesus Christ.
Kifo cha Yesu Kristo,
What we are now remembering in the Easter,
kile ambacho tunakumbuka sasa wakati wa Pasaka,
these are the things that happened.
hivi ndivyo vitu vilivyotokea.
He raised Lazarus.
Alimfufua Lazaro,
He raised the child from Nain.
alimfufua huyu kijana kutoka mji wa Naini.
Now himself,
Sasa yeye mwenyewe alipokufa mambo yalifanyika.
when he died, things happened. When he was born, a strange star was seen.
Alipozaliwa kuna nyota ambayo si ya kawaida ilionekana.
When he died, the earth quaked.
Alipokufa ulimwengu ulitingishika,
The graves were open.
makaburi yalifunguka.
Look at that particular area
Angalia sehemu hiyo
in verse number 53.
katika mstari wa 53, Biblia inasemaje?
What does the Bible say? And coming out of the graves after his resurrection, they went into the holy city and appeared to many.
Makaburi yakafunuka, ikainuka mili mingi ya watakatifu. Mstari wa 53, nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Listen, the people who had died
Sikiliza, watu walikuwa wamekufa hapo awali.
that day,
Hiyo siku
the graves were broken.
makaburi yalipasuka,
When the earth was shaking,
dunia ilipotetemeka, ilipotetemeshwa, makaburi pia yalitetemeka,
the graves also shook. But still they stayed inside.
lakini bado walibaki ndani.
But when Jesus resurrected,
Lakini Yesu alipofufuka,
they also came out of their graves.
wao pia walitoka makaburini mwao.
Hallelujah!
Amen.
And people saw them.
Na watu wakawaona.
The Bible says, and they went into the city and appeared to many.
Na Biblia inasema wakaingia mjini na wakawatokea wengi.
Wewe kama ungeona Onyango alishakufa na sasa unamuona akitembea, utasema huyo negoma, negoma, huyo ni pepo. Unaora, unanunua Mercedes Benz. Lakini wengi ambao walikufa walinyanyuka na wakajitokelezea kwa watu, na watu wakawaona.
Amen.
Wanasema huyu ni Perpetua Nyaguthie, ninamuona huyu, ninamuona. Mimi ninaona Domtila Okombe, namuona Domtila Okombe, ninamuona, ninamuona, ninamuona Sospita Matendechere, ninamuona, ninamuona Sospita. Can somebody say amen?
Amen.
That is our Lord.
Huyo ndiye Bwana wetu.
Huyo ndio Yesu.
Amen.
He is our captain.
Yeye ndiye msimamizi wetu.
He is our champion.
Yeye ndiye aliyetushindia.
The grave could not hold him.
Kaburi haingemzuia.
Hallelujah.
Amen.
And the grave will not hold him again.
Na kaburi haitamzuia tena.
Hallelujah.
Amen.
Listen.
Sikiliza.
Listen.
Sikiliza.
Listen now.
Sikiliza sasa.
The earth that shook, that quaked,
Ulimwengu madunia iliyotetemeka
it also quaked
ni pia ilitingishwa
when he came out of the grave.
wakati alipotoka kaburini.
Hallelujah.
Amen.
So you should not tell me that that was just a mere coincidence. Come on.
That is not a coincidence.
Kwa hiyo huwezi niambia ati hayo ni matendo tu ilitendeka kibahati yanafanana.
No, no.
Hapana.
Because when he died,
Wakati alipokufa
the earth quaked.
dunia ilitetemeka.
When he rose from the grave,
Alipofufuka kutoka kaburini, dunia pia ilitetemeka.
the earth quaked. When he will come again,
Atakaporudi tena, amen,
hallelujah, things will not be the same.
mambo hayatabaki vile tena.
Hallelujah. And that's why I love this Jesus.
Amen. Na ndio maana nampenda huyu Yesu.
That's why I love this Jesus of mine.
Ndio maana nampenda huyu Yesu wangu.
I don't know whether he's also your Jesus.
Sijui kama bado ni Yesu wako pia.
But this Jesus of mine, I love him so, so dearly.
Huyu Yesu wa Naini nampenda kabisa.
Listen, I just want to bring this to a close.
Sikiliza, nataka kuleta hili katika kutamatisha.
I like the words of John
Napenda maneno ya Yohana
in John chapter 1.
katika
I'll just paraphrase John chapter 1 and verse number 1.
Yohana sura ya kwanza.
In the beginning was the Word.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno.
And the Word, in the beginning was the Word, and the Word was with God.
Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu.
Verse number 2, he says he was with God in the beginning.
Ni mstari wa pili unasema huyo mwanzo alikuwa na Mungu.
And in verse number 3 says, through him nothing was made that was made.
Katika mstari wa tatu inasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakukufanyika chochote kilichofanyika.
And I like number 4, verse number 4.
Napenda mstari wa 4,
In him was life,
ya kwamba ndani yake kulikuwa na uzima,
and that life was the light of men.
na huo uzima ukawa nuru ya wanadamu.
In him was life,
Ndani yake kulikuwa na uzima,
and that life is the light of men.
na uzima huo ndiyo nuru ya wanadamu.
Listen, my dear brother, sister.
Sikiliza ndugu mpendwa, ndugu na dada,
When that life will come into your life,
huo uzima ukija ndani ya uzima wako
it will erase each and every darkness.
utaondoa giza lote,
And in you there will be light.
na ndani yako kutakuwa na nuru,
Because he will deal with all the powers of darkness.
kwa sababu atashughulikia na nguvu zote za giza.
In him was life,
Ndani yake kulikuwa na uzima,
and that life was the light of men.
na uzima huo ukawa nuru ya wanadamu.
And my Bible tells me in verse number 5, the light shines
Na Biblia yangu inaniambia katika mstari wa 5 kwamba na nuru humulika katika giza,
in darkness, and the darkness cannot comprehend it.
na giza haliwezi kuutambua hiyo nuru.
I want to tell us, church,
Nataka kuwaeleza kanisa,
this man Jesus, and that's why the people thronged around him,
huyu mwanaume Yesu, na ndio maana watu walimkusanyikia,
and that's why people followed him,
ndio maana watu walimfuata,
because he had power.
kwa sababu alikuwa na nguvu.
Can somebody say power? Power.
Mtu aseme nguvu,
Can somebody say power? Power.
power.
He had power.
Alikuwa na nguvu.
He had power to walk on the water.
Alikuwa na nguvu ya kutembea juu ya maji.
He had power to rebuke all the demoniac powers.
Alikuwa na nguvu ya kukemea kila mapepo yote na kuyatiisha.
He had power over the wind of the sea.
Alikuwa na nguvu juu ya mawimbi ya bahari.
He had power over death.
Alikuwa na nguvu juu ya kifo.
Hallelujah.
Amen.
And now when he came to Nain,
Na sasa alipofika mji wa Naini,
the lion of the tribe of Judah,
yeye aliye simba wa kabila la Yuda,
when he came and met the dead boy,
alipokuja akakuta yule kijana amekufa,
said, young man,
alisema, kijana, inuka, inuka.
arise, arise. And guess what?
Na fikiria ni kitu gani kilitendeka.
The people were wailing and they were sad.
Watu ambao walikuwa wanalia na wako na huzuni nyingi,
When Christ came into them,
Yesu alipowajia,
what happened?
kitu gani kilifanyika?
Number one, a quick one.
Jambo la kwanza kwa haraka,
He broke the funeral procession.
alivunja huo msururu wa mazishi.
Hallelujah!
Amen.
There was no funeral procession again.
Hakukuwa tena na msururu wa mazishi.
He Postponed the burial.
Aliweza kuahirisha, kaondoa kifo.
He postponed the burial. There's no burial that could take place again.
Aliweza kuahirisha mazishi, hakuna mazishi yaliendelea tena.
Hallelujah.
Amen.
Listen, church.
Sikiliza kanisa.
That's why I love this man of Galilee.
Na ndio maana nampenda huyu Yesu.
That's why I love this man of Galilee.
Ndio napenda huyu mwanaume wa Galilaya.
That's why I really love him.
Na ndio maana nampenda kabisa.
And I want to tell us this.
Na nataka kuambia hili.
Where they were affected with, I give you a free English word. They were affected with lugubriosity. Now that one I'm giving you free of charge. Lugubriosity. Now that they were packed with sadness.
Walikuwa wamepata simanzi na huzuni kubwa.
They were gloomy.
Walikuwa wako na huzuni na uoga mwingi.
They were lugubrious.
Walikuwa wamehuzunika kiwango cha kisichoweza kutamkika.
Let me tell you, he changed the ambience.
Wacha nikuambie, alibadilisha hali.
He changed the ambience.
Alibadilisha hali yao.
He changed the ambience.
Alibadilisha hali yao na mtazamo wao.
I am not hearing you. He changed the ambience.
Alibadilisha mtazamo wao.
Hallelujah. The atmosphere was not the same.
Amen. Hali ya anga haikubaki vile tena.
The people were lugubrious.
Watu ambao walikuwa wamejawa na simanzi,
Suddenly they started rejoicing.
ghafla walianza kufurahia.
Hallelujah. The people who were sad,
Amen. Watu waliokuwa na huzuni nyingi,
the people who were not rejoicing, they started rejoicing.
watu ambao walikuwa hawafurahii wakaanza kufurahia.
The crowd that could not dance, I believe they started dancing without music.
Umati ambao ulikuwa hawezi ukacheza, naamini kwamba walianza kucheza bila muziki.
Jesus transformed the crowd.
Yesu alibadilisha huo umati.
And the people who were carrying a dead person now could see a dead person walking.
Watu waliokuwa wanabeba mtu mfu sasa walikuwa wanaona mtu mfu akitembea.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I want to say this, church.
Nataka kusema hili kanisa,
The crowd that Jesus was in,
umati ambao Yesu alikuwa ndani yake,
when he met with the crowd that were lugubrious,
walipokutana na umati huu ambao ulikuwa umejawa na simanzi,
he changed the crowd.
walibadilisha huo umati.
They were converted.
Waliweza kushikanishwa kwa umati mmoja.
There was a transformation.
Kulikuwa na mabadiliko.
And this is what I'm saying.
Na hiki ndicho ninachosema.
My brother, my sister,
Ndugu yangu na dada yangu,
I don't know whether you are dead in what.
sijui umekufa katika hali gani.
Could be you are dead in drug addiction.
Labda unaweza kuwa umekufa katika hali ya utumizi wa madawa ya kulevya.
You are dead in discourse.
Unaweza kuwa umekufa katika mambo hayo.
You are full of sexual life.
Wewe umekufa, uko katika hali ya uzinzi na kuna dhambi ya uzinifu.
You cannot restrain yourself from sex.
Huwezi kujizuia wewe mwenyewe kutokana na mambo ya ngono.
You are dead in it.
Umekufa ndani ya hiyo hali ya mambo ya ngono.
I want to tell us, we have King Jesus.
Nataka niwaambie, tuko na Mfalme Yesu.
He's going to transform you.
Ataenda kukubadilisha.
As he transformed the people of Nain,
Vile alivyobadilisha watu wa mji wa Naini
and the atmosphere changed,
na hali yao ya anga ikabadilika.
The Bible is quiet. I don't know when now they went with the people who are rejoicing and these ones who are gloomy. Now they combated and they became a big group that were rejoicing. I don't know how the city of Nain came to be.
Ya Biblia haijasema imenyamaza. Wakati hivi vikundi viwili vilishikana wakawa kikundi kimoja kikubwa ambacho kinashangilia. Sijui watu wa mji wa Naini walikuwa wanafikiria nini.
There are so many of us who are desperate in their lives.
Kuna wengi wetu Ambao wamekata tamaa katika maisha.
I want to introduce you to a man.
Nataka usikilize hili.
And this man is Jesus.
Nataka usikilize huyu mtu, na huyu mtu ni Yesu.
And there is an eschatological kind of way
Na kunao njia ambayo ni ya mambo ya habari za mwisho ambayo nayaona hapa.
that I am seeing here. You see, my Bible tells me
Biblia yangu inaniambia
in Acts chapter 1
katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza
and verse number 11.
na mstari wake wa 11.
Acts chapter 1 and verse number 11.
Matendo ya Mitume 1:11.
As Jesus was taking the jet, as he was ascending into heaven,
Yesu alipokuwa anapanda akipaa kwenda mbinguni,
you see, there was no jet made of hands.
hakukuwa na ndege iliyotengenezwa na mikono ya wanadamu.
There was no pilot.
Hakukuwa na rubani.
And these people, in Acts chapter 1,
Na hawa watu katika Matendo ya Mitume 1
my Bible tells me, and also men of Galilee, an angel just appeared to them. Men of Galilee, why do you stand gazing up into heaven? This same Jesus who was taken up from you into heaven will so come in like manner as you saw him go into heaven.
wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni.
They saw Jesus ascending into heaven.
Walimuona Yesu akipaa kwenda mbinguni.
And they were so perplexed and they were looking at the way he was going.
Walishangaa sana, walikuwa wanaangalia vile anavyopaa.
All at once, two angels appeared to them
Na ghafla malaika wawili wakawatokea na wakawaambia,
and told them, Men of Galilee, why are you so stunned so much and you gaze up to heaven? You are so much astonished, you are looking into heaven.
akawauliza, mbona mnashangaa enyi watu wa Galilaya mkitazama mbinguni?
This same Jesus is coming again.
Huyu tu Yesu anarudi.
This same Jesus is coming again.
Huyu Yesu tu anarudi tena.
This same Jesus is coming again.
Yesu huyu huyu anarudi tena.
And listen,
Sikiliza,
in John chapter 14,
katika Yohana 14
verse number 3,
mstari wa 3,
John is saying something.
Yohana anasema jambo fulani.
And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am, there you may also be.
Yohana 14:3, basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo tena, samahani, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
This Jesus is coming again.
Huyu Yesu anarudi tena.
This Jesus is coming again.
Huyu Yesu
It did not just appear into heaven.
anarudi tena. Hakutoweka tu mbinguni,
No, it's coming for us.
anatujia tena.
And it should be that you are amongst the crowd of Jesus.
Na iwe kwamba utakuwa miongoni katika umati ule wa Yesu.
There are so many of us, they are around, but they are not in the crowd of Jesus.
Kunao wengine wetu wengi wako tu katika maeneo hayo, lakini hawamo katika kundi la Yesu.
Having seen how Jesus was
Kwa kumuona vile Yesu alivyokuwa
and seeing the crowd from Nain,
na kuona umati wa kutoka Naini,
that Nain, they were vulnerable, they were weeping, they were crying.
lakini watu wa Naini walikuwa wamepigika, walikuwa na huzuni, walikuwa chini sana.
But the man of Galilee came,
Lakini mwanaume wa Galilaya alipokuja alibadilisha hali yao.
changed the atmosphere. This man, as he came to the city of Nain,
Huyu mwanaume alipokuwa akija katika mji wa Naini,
he will come to this earth, to this planet again.
atakuja tena katika ulimwengu huu tena.
Bwana asifiwe.
Amen.
And when he will come, you know the story.
Na atakapokuja, mnaijua hiyo hadithi,
Of course, he has gone to prepare us a place.
ameenda kutuandalia makao.
You may not have a good place.
Unaweza kuwa huna mahali pazuri,
But if you will be in the crowd of Jesus,
lakini ukiwa katika umati wa Yesu
I am telling you, he is going to prepare a place for you.
na kuambia kwamba amekwenda kukuandalia mahali,
He can bless you here
anaweza kukubariki hapa
and he will bless you there.
na kubariki pia huko.
But if peradventure there was nothing that you saw here,
Na kama katika maisha yako hakuna kitu ulichoona hapa,
I want to tell you that one will not fail.
nataka nikuambia huko haitashindikana.
Are mansions.
Huko kuna majumba makubwa.
I like the words of Hebrews, the writer of Hebrews.
Napenda matamshi ya mwandishi wa kitabu cha Waebrania.
Is it Hebrews chapter 11 and verse number 10?
Tunaweza kuangalia Waebrania 11.
There's something that the writer of Hebrews said.
Kunayo matamshi ya mambo ambaye mwandishi wa Waebrania alisema.
Hebrews 11:10, where there's something that he said that
Waebrania labda 11:10.
the maker and the builder is God.
Ya kwamba
So he waited for the city which has foundations, whose builder and maker is who? Is God.
Waebrania 11:10 inasema hivi, maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi ambayo mwenye kuibuni na kuijenga ni Mungu.
The city that we are waiting for,
Mji ambao tunautarajia,
the architect,
mjenzi wa mji huo,
the architecture
mjenzi wa nyumba wa mji huo,
and the builder,
na mwenye kuiweka misingi ya mji huo, mchoraji,
mchoraji wa hiyo jengo, and the builder
na mwenye anayejenga
is God.
ni Mungu mwenyewe,
Not a contractor who will take some money and go.
si yule ambaye ni msimamizi ambaye atachukua tu pesa na aondoke.
No, no, no.
Hapana,
The architecture of that city and the builder, the engineer himself,
yule mchoraji wa mji huo na mjenzi, yule anayefanya kazi ujenzi ni Mungu.
is God. Can somebody say amen?
Amen.
I've always said this.
Nataka niseme hivi,
I don't know how that house will be.
sijui hiyo nyumba itakuwa inaonekana vipi,
It is not as we think.
si vile tunavyofikiria,
Why? Because there are no rains.
kwa sababu huko hakuna mvua,
There are no wind. At boo, boo. At nyumba inaenda. No, no, no. There's nothing of the... Hiyo iko kwenyu hapa.
huko hakuna upepo na mawimbi na tufani. Hiyo iko hapa kwenu duniani.
We do not have a lot of sunshine.
Huko hatuna jua kali.
The light that is there is the glory of God.
Jua lililoko huko ni utukufu wa Mungu.
Why then should we have the roof?
Kwa nini sasa basi tuwe na paa huko?
The house that we are anticipating to see over there, I don't think that it has roofs.
Nyumba ambayo tunatarajia kuiona huko, sijui kama iko na paa.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I am looking forward to see, because the small brains that our people have here, they're coming up with story buildings.
Natazamia kuona, kwa sababu akili kidogo tulio nayo sisi wanadamu tumeanza kuja na picha za mijengo mikubwa ya ghorofa,
But all the same, they come tumbling down.
lakini pamoja na hayo pia mijengo kama hiyo huanguka.
Just the other day in Thailand, they came down.
Siku hiyo nyingine nchi ya Thailand ilianguka.
Let me tell us, we are looking forward to a city
Wacha niwaeleze, tunatazamia mji
that the architecture and the builder is God.
ambao mchoraji wake na mjenzi wake ni Mungu mwenyewe,
But of course, you must be in the group of Jesus.
lakini lazima uwe katika kundi la Yesu.
Not everybody will go to that city.
Si kila mmoja atakwenda katika mji huo.
Don't deceive yourself.
Usijihadae wewe mwenyewe.
Listen,
Sikiliza,
I like the words of John
napenda maneno ya Yohana
chapter 3
katika Yohana sura ya 3
and verse number 18.
na mstari wa 18.
Because we want to see how can we join this group of Jesus.
Kwa sababu tunataka tuone ni kwa jinsi gani tunaweza kuungana na kikundi hiki cha Yesu.
There are some who are just, clapping their hands,
Kuna wengine miongoni mwetu tu kazi yao wanapiga tu makofi, lakini hawapo katika kundi la Yesu.
but they are not in the group. John 3:18 says,
Yohana 3:18 inasema hivi:
he who believes in me is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God.
amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu.
It is important that we know
Ni ya muhimu kwamba tujue
he died on the cross so that he may save us.
alikufa juu ya msalaba ili atukomboe.
It is you to believe and say, Lord Jesus, I am a sinner, forgive me.
Ni wewe nafasi yako uamini, useme Bwana, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe.
To those of us that are here,
Kwa wale wengine wetu tuko hapa,
it is only this time that you can ask for forgiveness.
ni wakati kama huu unaweza kuomba msamaha.
If you are going to believe, not just being a shabik,
Kama utakwenda kuamini, wewe usikuwe tu wewe ni wale mashabiki. Hapana.
you believe.
Uamini wewe mwenyewe
What is that?
kile ambacho
What is that?
ni kitu gani hicho?
What is the concept of believing?
Ni kitu gani, ni muhimu gani kuamini?
In Romans 10 and verse number 9,
Katika Warumi 10 mstari wa 9 Biblia inasema,
the Bible says, if Romans 10:9,
katika Warumi 10 mstari wa 9,
if you declare with your mouth, or if you confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart that God has raised him from the dead, you will be saved.
Warumi 10 mstari wa 9, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
You, if you have not accepted him, believed, you are already condemned.
Kama wewe hujamwamini, hujampokea katika moyo wako, basi umekwisha kuhukumiwa.
But you can escape from that.
Lakini waweza kuepuka hilo
If you confess with your mouth
ukikiri kwa kinywa chako Yesu Bwana
the Lord Jesus and believe in your heart that God raised him from the dead,
na umwamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu,
you will be saved.
utaokolewa.
Listen,
Sikiliza,
I like the words of Hebrews 9 and verse number 27.
napenda maandishi ambayo katika kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari wa 10 mstari wa 27.
It is appointed for men to die once, but after this, the judgment.
Imewekwa mtu kufa mara moja na baadaye hukumu.
And I want to say this.
Nataka kusema hivi, tunatembea
We are walking, but we are condemned.
lakini tumehukumiwa,
But we can come out of that
lakini tunaweza kutoka katika hiyo hukumu
only by saying, Lord Jesus, forgive me.
kwa kusema tu Yesu Bwana.
1971, I confessed.
Mwaka wa 1971 nilikiri nikiwa kidato cha kwanza,
When I was in Form 1, accepted the Lord Jesus as my Savior.
nikamkubali Bwana Yesu.
You can do the same.
Unaweza kufanya vivyo hivyo, unaweza kufanya vivyo hivyo.
You can do the same. And you will have the assurance.
Niko na ushahidi, utakuwa na uhakikisho
You will have the assurance that even if you die,
ya kwamba hata kama utakufa
there is a place that you are headed to.
uko na mahali unapoelekea.
The last verse that I'm giving us is Romans 14 and verse number 8.
Mstari wa mwisho nataka niwapatie ni Warumi 8.
We want to join Jesus' team.
Tunataka tuungane na kikundi cha Yesu,
A team that is able to deal both perpendicularly and horizontally with death.
ya kikundi ambacho tukiwa ndani yake Yesu anashughulikia kifo pande yote, juu na kuenda upande.
Romans 14:8 says,
Katika Warumi 14 mstari wa 8 Biblia inasema
for if we live, we live to the Lord. And if we die, we die to the Lord. Therefore, whether we live or die, we belong to the Lord. Hallelujah.
Warumi 14 mstari wa 8 inasema hivi, kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana.
Yes. Yes.
Basi kama tunaishi au kama tukifa tumali ya Bwana.
It doesn't matter because you have believed.
Haijalishi ya kwamba kwa sababu umeamini.
And in this world,
Na katika ulimwengu huu
there are so many who are there.
kuna wengi walioko hapo.
My professors, the professors, many professors,
Wengi wako hapo, maprofesa, watu ambao ni watu wako na pesa, mali nyingi,
tycoons, people of elite, people of high caliber,
watu wa tajiriba ya juu, lakini wamekufa.
but they have died. My brother, my sister, you are not exceptional.
Ndugu zangu, dada yangu, wewe si ati utabakia.
If we live, we live to the Lord.
Kama tutaishi, tunaishi kwa Bwana.
If we die, we die to the Lord.
Kama tutakufa, tunakufa kwa Bwana.
Therefore, whether we live or die, we belong to the Lord.
Basi aidha tutaishi ama tutakufa, sisi ni mali ya Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Uliza mwenzako, wewe ni mali ya nani? Wewe ni mali ya nani? Najua wengine wamesema mimi ni mali ya Satan. Lakini sikia. Whether we live or die, we belong to who? To God.
Tukifa ama tukiwa hai, sisi tu mali ya Bwana.
It is a key. It is very important you know this truth.
Ni ya muhimu sana ujue ukweli huu.
And help me to preach to your neighbor. Help me to preach to your neighbor.
Nisaidie nihubirie jirani yako.
Turn to your neighbor and tell him or her, for if we live,
Geukia jirani yako na umwambie kama tutaishi. Geukia jirani yako mwambie kama tutaishi.
tafadhali, mama, nani, waambie, if we live,
Ambia jirani yako kama tutaishi, tunaishi kwa Bwana.
we live to the Lord. If we die, we die to the Lord.
Kama tutakufa, tunakufa kwa Bwana.
Well, therefore, whether we live or we die, we belong to the Lord.
Sasa basi, kama tutaishi ama tufe, sisi tu mali ya Bwana.
Give the Lord a very big hand clap.
Patia Bwana makofi ya nguvu. Amen.
I want at this juncture,
Nataka wakati kama huu,
without being bashful, you're not ashamed.
bila kuwa mkali ama kuweza kuwa mkali,
You are not afraid. You are not ashamed. You are not bashful.
wewe hauogopi wala haujibebi ukiwa unajigamba.
We want to say, yes, I have a Christian name.
Tunataka kusema hivi, ni kweli niko na jina la Kikristo,
Yes, I know some Christian songs,
najua nyimbo zingine za Kikristo,
but I have not confessed.
lakini sijakiri.
Because the Bible says if you confess with your mouth
Kwa sababu Biblia inasema ukikiri kwa kinywa chako Bwana Yesu na uamini moyoni mwako utaokolewa.
the Lord Jesus and you believe in your heart, you will be saved. Let's bow our heads.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Oh, I belong to the group of Jesus.
Mimi ni wa kikundi cha Yesu.
Hallelujah, hallelujah.
Amen. Amen.
Thank you, King of Kings and Lord of Lords.
Asante Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
It is before you we bow.
Ni mbele zako tunainama.
You are our God. You are our Savior.
Wewe ndio Mungu wetu, wewe ndio Mwokozi wetu.
And Lord, we are looking forward of a day that you will come and take us home.
Bwana, tunaitazamia siku utakaporudi utuchukue.
Help us to make valid decisions.
Tusaidie kufanya maamuzi yaliyo bora,
That confession has to be done now.
ya kwamba kukiri kunafaa kufanyika sasa.
We must believe now.
Lazima tuamini sasa.
When that time comes, it will find us ready.
Wakati huo ukifika tutakuwa tuko tayari.
How many of us would say,
Ni watu wangapi wanasema
I want to join the group of Jesus?
nataka kuungana na kundi la Yesu?
I've not confessed myself.
Sijawahi kukiri mimi mwenyewe kwa Yesu.
I've not confessed Jesus.
Sijamkiri Yesu, lakini nataka kufanya hivyo.
But I want to do so. Just raise up your hand wherever you are.
Unaweza kuinua mkono wako.
We up your hand.
Unaweza inua mkono wako.
Thank you, Jesus. Just raise it high.
Unaweza kuinua juu kabisa.
Thank you.
Asante.
And those of us who would want to say, I need some prayers.
Na kuna wale wanaweza sema nahitaji maombi.
I am sick.
Niko mgonjwa.
Our areas are pathetic at home.
Mahali maisha yangu, mahali ninapokaa nyumbani ni kuko vibaya.
This Lord Jesus is able to square everything.
Huyu Bwana Yesu ako na uwezo wa kufanya kila kitu kuwa barabara.
Just raise up your hand wherever you are.
Unaweza kuinua mkono wako kama uko mahali pale, unasema hivi.
We want to commit your family members before the Lord. We want to commit you people before the Lord. Just raise it high wherever you are.
Unataka kuombea familia yako, unaweza inua mkono wako juu.
Thank you, Jesus. Just raise it so high.
Unaweza kuinua juu kabisa.
We are not seeing. Just raise it. You could be saved, you could not be saved, but you want Jesus to enter. Yes, for that hand. And any other, just raise it so high.
Tuinue mikono yetu juu kabisa.
Some of us, we have neighbors, we have friends, we have relatives that are sick.
Wengine watu tuko na majirani, tuko na watu wa familia ambao ni watu wa ukoo ambao ni wagonjwa.
We are not afraid of Jesus.
Hatuogopi, hatumwogopi Yesu.
Could you just stand? Could you just stand? Could you just stand? Wherever you are.
Tuweze kusimama.
Those of us who want some prayers, please, please bring them around.
Wale tumeinua mikono yetu tusimame.
Bring them, bring them.
Wasaidie wafike hapa mbele.
Help them to come. Help them to come.
Ndiye Yesu
Help them to come. We want to pray. We are not ashamed
Wasaidieni wafike hapa mbele.
Bwana, wote waingie
of the gospel. We are not ashamed of the gospel. Thank you.
Hatuhaibiki, hatuonei haya Injili.
Thank you. Thank you.
kwake.
Pastors and elders, please, could you come?
Lango, lango, lango,
Pastors and elders, hallelujah. Just come closer. Just come closer. Thank you, Jesus.
lango la mbinguni li wazi.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Let's surround them. Let's surround them. Hallelujah. Just come.
Oh, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
Thank you, Jesus. Thank you. Thank you. Thank you. Just come, just come, just come. Just come. We have come to meet with our God.
Lango,
Tuje hapa mbele
That's why
lango, lango,
tunapohitaji maombi.
we are coming to the church. We want to surrender our problems.
lango, la mbinguni,
Let's start praying. Let's start praying for them. Let's start praying for them. Let's start praying for them.
oh, lango ndiye, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
Thank you, Jesus. Laraboshikanaya. Larabasaya. Laraboshikanaya. Yes, Lord.
Lango, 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 lango la mbinguni
Thank you, Jesus. Laraboshikanaya. Larabashaka. In the name of Jesus.
oh, lango ndiye, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
Father, take authority over that problem in the name of Jesus. Take authority over that problem in the name of Jesus.
Lango, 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 lango la mbinguni li oh, lango ndiye, ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
Take authority in Jesus' name. Larabas. In the name of Jesus. Yes, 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 yes. You are able. You are able.
Oh, lango, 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 lango,
You are able. You are able. You are able. You are able. You have the authority. Thank you.
lango la mbinguni li wazi.
Hallelujah.
Oh, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Father, in the name that is above each and every other name,
Baba, katika jina lililo juu ya majina yote,
we come before you.
tunakuja mbele zako.
You know us better.
Unatujua vyema.
Speak with us.
Zungumza nasi.
Enter into our areas
Ingia katika mioyo yetu, katika maeneo yetu.
and bring a resolution.
Aleta Bwana suluhisho.
As you The centurion's servant,
Vile ulivyomgusa mtumishi wa yule akida,
you can also touch our people.
unaweza pia kuwagusa watu wetu,
You can also solve their problems.
unaweza pia kuona shida zao.
We are taking you back to where they are hurting.
Tunakuchukua mahali pale Bwana wanapoumia.
And Lord, bring a solution.
Bwana, tunaomba ulete suluhisho
In the name of Jesus, bring a solution to their lives.
katika jina la Yesu. Leta suluhisho katika maisha yao.
Make them whole.
Wacha wawe na tumaini.
Meet them at the very point of their need.
Kutana katika mahitaji yao.
God be with them.
Bwana uwe pamoja nao.
We thank you and we bless you.
Tunakushukuru, tunakubariki.
It is in Jesus' holy name we pray.
Amen.
And let everybody say amen.
Amen.
God bless you big.
Oh, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni ni wazi.
Elder Peter Kinyanjui, could you just come, please? We've prayed for all of us. Tumeombea kila mmoja wetu ambaye alikuwa na shida. However, huyu kwa sababu ya ajali ambayo alikuwa nayo na tena anasafiri, tungependa tumkabidhi mbele za Bwana. Watumishi wa Bwana. Asante. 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 Mfalme, tunasema kusiwe na roho yoyote ya uoga. Kifo kimeshindwa na Yesu ana mamlaka kuhusu kifo. Ila Bwana, ukijua saa imefika, bila shaka tutaenda, lakini haimaanishi ya kwamba kifo kimeshinda. Kifo kilishindwa. Ulipofufuka pale kaburini, ulishinda kifo. Una mamlaka juu ya kifo. Mpendwa wetu Elder Kinyanjui tunamweka mikononi mwako. Anaposafiri kwenda kwa mazishi, enenda pamoja naye, umkinge, umlinde pamoja na wote ambao watasafiri. Bwana, tunaomba tukinyunyiza damu ya mwana kondoo weze kumtangulia katika jina la Yesu. Nguvu zozote za mapepo, nguvu zozote za kuzimu, nguvu zozote za ushirikina tunazipinga katika jina la Yesu. Tunajua una mamlaka, una uwezo, unaweza kumlinda, na tunangoja siku ambaye ataleta ushuhuda ya kwamba kweli Bwana ulikuwa pamoja naye. Utukufu na sifa zikurudie. Asante kwa kumlinda katika ile ajali, na bado unaweza kumlinda hata anaposafiri. Kwa jina kuu na jina safi la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tumeomba. Amen. Amen. Mungu wetu awabariki pamoja na wote ambao watasafiri kwa njia moja ama nyingine. Mungu wetu awabariki.